Kwani kuna chama kingine kinamudu kufanya makubwa kama yale? Hakuna. Leo tumetoka pale Karimjee, barabara ile inayopita daraja la Tanzanite, mnaiona inavyopendeza na iko kwenu Kinondoni. Uongo kweli? Ninyi ndio mnapaswa kusema, na wale wanaobisha mnawaambia kaa siku moja kwenye pick up yangu tukupeleke ukaone vitu vinavyofanywa na Mama Samia Suluhu Hassan. Hapo ndipo utakuwa unamsemea rais wetu na unajenga mazingira ya 20 na 25. Leo hii mnaweza mkawa mnasigana kwenye huu uchaguzi wa ndani ya CCM. Wengine huwa mnasigana kwa ajili ya maandalizi ya uchaguzi ujao. Uchaguzi ujao tayari tunamgombea. Nyewe mnatafuta nini kusigana? Mgombea urais tayari rupo. Hakuna jipya unalotaka kuhangaika nalo. Sisi tunachotaka useme yale yote wanayofanya kuanzia rais wetu, wabunge wetu hawa wawili na madiwani wetu wote wa kata zote. Ninyi ndio muwe wasemaji wao. Haiwezekani ngoma upige mwenyewe na kucheza mwenyewe. Tarimba atatafuta fedha za kuendesha miradi, Gwajima atatafuta fedha za kusukuma miradi, madiwani watapokea fedha na kusukuma fedha kwa ajili ya kusukuma miradi kwenye kata yenu. Wewe kama katibu kata, mwenyekiti wa kata, mwenezi na wengine mlioko kwenye kata, jipangeni kuyasema hayo wanayoyafanya wabunge, madiwani na rais wetu. Mkiyasema ndipo mmesimamia utekelezaji wa ilani. Mathalan, sasa hivi zilipatikana trilioni 1.3 zimeletwa kwenye madarasa, nyingine zimeenda kwenye vituo vya afya, nyingine zinajenga nyumba za walimu, nyingine zinajenga nyumba za waganga. Kila kata mjue wewe na diwani wako na mtendaji wako wa kata, mjue hizo hela zinajenga mtaa gani, shule gani, ili ninyi ndio muwe wasemaji. Mkikaa kimya mnaongeza ugumu wa 20 na 25. Semeni sasa ili tukifika 25 kazi iwe nyepesi. Katika kusimamia hii miradi, kuna baadhi ya watu utakuta hawana ajenda, sasa wanahangaika tu kwamba unajua tangu amechaguliwa Gwajima hajaja kutushukuru, tangu amechaguliwa Tarimba hajaja kutushukuru, tangu amechaguliwa diwani wangu hajafanya mikutano ya kushukuru. Wewe ndio unaiandaa, kwani kuna tatizo gani ukiiandaa wewe? Wewe si ndio katibu kata? Wewe ndio mwenyekiti wa kata. Andaa mikutano, nenda pale na diwani wako, msemeeni mbunge. Siku akipata nafasi mbunge atakuja aseme. CCM ndivyo tunavyofanya kazi. Na ukienda na diwani wako akishaeleza baadhi ya mambo mengine hajayasema, wewe ndio unasimama unasema, pamoja na yote aliyoyasema diwani wetu, kuna jingine la pili hili nyongeza, la tatu hili, la nne hili. Sio wakati wanamuuliza maswali unaanza kusema haya diwani, maswali yako haya, ili iweje? Wewe si ndio mwenye ilani? Wewe mwenye CCM uijue ilani yako. Mimi naweza nikashangaa kweli, unakwenda kwa mkutano, sijui wewe ndio katibu wa kata, mwenyekiti wa kata, sijui wewe ndio katibu wa wilaya, mimi ndio katibu wa mkoa. Wameanza kushuti maswali ya mbunge, ya rais. Baadaye unasema kweli bwana, tutayachukua tumpelekee. Bo, unayachukua kuyapeleka wapi? Wewe si ndio mwenye ilani? Shuka na majawabu ili watu wajue kwamba hiki chama kina watu makini. Na mimi naamini hakuna kinachoshindikana. CCM tuna rasilimali ya watu wenye uwezo. Na huwa nawaambia mimi siku nyingine, Ukiona mwenyekiti wa kata, katibu wa kata, mwenezi pale kwenye kata nzima, uwezo wenu wa kujenga hoja mdogo, lakini yuko kada mmoja ana uwezo, akisimama anamwelezea Mama Samia vizuri, anamwelezea mbunge vizuri, mnamchukua twende kwenye mkutano, mnakwenda naye. Ukifika umeshafungua mkutano, mwenyekiti unasema tunaye kijana wetu hapa, kada ataeleza yote yanayofanywa na CCM. Jamaa anaanza kushuka. Maneno yanakwenda. Wewe mwenyekiti wako utabaki pale pale, ukatibu wako utabaki pale pale, kila kitu kitakwenda tu.
Leo tuna kikao na viongozi wa mkoa na pia na wageni wetu kutoka makao makuu. Kwa kweli tumekuja kuongea mambo mbalimbali. Mojawapo ni mafanikio makubwa ambayo yanaendelea kufanyika chini ya jemedari wetu, mwenyekiti wetu wa CCM Taifa na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano, Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan. Ziko fedha zimekuja kwa ajili ya COVID kama mnavyofahamu, ambazo zimekuja kujenga mashule na tunaanza kuzisimamia kama kamati za siasa za Chama cha Mapinduzi. Lakini pamoja na hayo ni kujiweka sawa kwa uchaguzi wetu ndani ya chama. Lazima tujipange na kuzungumza na wanachama wenzetu kutokana na sisi hiki ni chama tawala, kwamba tunapoweka viongozi wetu mwaka ujao kuanzia kwenye mashina mpaka taifa, manake wanaingia viongozi watakaosimamia uchaguzi mkuu wa 24 25. Lakini kama unavyofahamu, rais wetu mama yetu yupo, rais wetu tayari yupo. Kwa hiyo sasa hivi tunazungumzia ngazi za chini ndani ya Chama cha Mapinduzi kwamba tuanze kujipanga sasa na kuelimishana na ngazi zetu za chini jinsi ya kusimamia uchaguzi na kupata viongozi wazuri ambao watakwenda kutuvusha 24 25, serikali za mtaa, madiwani, wabunge na rais wetu ambaye ni mama yetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye yeye kwa kusema ukweli ndio chaguo letu.
Kwa majina naitwa James Dani Mgego, ndiye katibu wa Chama cha Mapinduzi wilaya yetu ya Kinondoni. Siku ya leo tumetembelewa na viongozi ngazi ya mkoa pamoja na taifa, kwa maana msafara umeongozwa na katibu wa CCM wa mkoa. Lakini mambo ambayo ametuletea kwenye wilaya yetu hasa kwenye kikao hiki cha leo halmashauri kuu ya wilaya, moja kwanza ni kuisemea ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo hiyo ndio tuliuza kwa wananchi wakatuamini na kutupa madaraka ya kuongoza nchi hii. Lakini jambo la pili, wamezungumzia masuala ya kuimarisha chama, na hasa ukizingatia mwakani ni mwaka wa uchaguzi, kwa wanatukumbusha kwamba lazima tuwe imara katika kukijenga chama hasa tunapoelekea kwenye uchaguzi. Kwa hiyo kwa siku ya leo tumepokea hao viongozi na wajumbe wa halmashauri kuu pamoja na ngazi ya wilaya. Tumepokea maelekezo hayo mazuri ambayo yanatukumbusha kwamba sisi ndio wenye ilani. Kwa hiyo tunapaswa kuisemea ilani, kuwasemea viongozi ambao wametokana na Chama cha Mapinduzi, kwa maana madiwani, wabunge na Mheshimiwa Rais, na kuitangaza miradi mikubwa ya nchi yetu, kwa maana sisi ndiye wenye ilani ya Chama cha Mapinduzi.
Kwanza naomba nijitambulishe kwa wana CCM wa mkoa wa Dar es Salaam na wananchi wote wa Dar es Salaam. Mimi naitwa Adam Ngalawa, katibu wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dar es Salaam. Sasa lengo hasa la ziara yangu ni kufika kwenye maeneo mbalimbali ya wilaya zetu zote za mkoa wa Dar es Salaam kuzungumza na viongozi juu ya maandalizi ya uchaguzi mkuu ndani ya CCM utakaofanyika mwaka ujao. Na katika ziara hii nawahimiza viongozi wetu tusimamie miradi ambayo tayari Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan anaendelea kuisimamia kwa kasi kubwa: ujenzi wa madarasa, ujenzi wa vituo vya afya, ujenzi wa nyumba za walimu pamoja na ujenzi wa zahanati. Katika swala hili tunajitahidi kuhakikisha kwamba wana CCM ndio wasimamizi na watekelezaji wa ilani. Ilani hii ni yetu na itasimamiwa na wana CCM. Kwa hiyo nia yetu ni kwamba kila mwana CCM ahakikishe kwamba anakwenda kwa kasi kubwa kuisimamia ilani hii na kukagua ile miradi inayotekelezwa katika mkoa wa Dar es Salaam.
Miradi ambayo inaendelea vizuri sasa hivi na wakati wowote itazinduliwa ni mradi ule ambao zimejengwa nyumba pale Magomeni Kota, wananchi watapewa nyumba zile. Hiyo ni kazi nzuri ya utekelezaji wa ilani wa Chama cha Mapinduzi.